Unajua haya mambo yote bwana Kodax, hiyo ni biashara eh?
Ndio.
Ukisikia msanii anatangaza atakuwa na tamasha, manake it's a business. Tamasha linamkuza, tamasha pia linamletea pesa.
Hakika.
Umetoa mfano mzuri sana, 2019 Harmonize aliwahi kutangaza kwamba atapita, anakuja na gari ya chakula kwa ajili ya masela mtaani na nini, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Na hiyo ilikuwa taarifa njema sana, lakini mwishoni vitu havitokei.
Ndio.
Tushasikia mara nyingi sana bana, tayari kuna kolabo na mtu kama Nicki Minaj sijui, lakini hizo kolabo hazitokei.
Yes. Yeah.
Juzi tena Diamond Platnumz hapa before Ramadhani akasema bwana, before mfungo hujaisha naachia album iende kwa Watanzania. Album hatujaiona. Lakini kubwa zaidi mimi Harmonize aliponichosha ni kuahirisha show yake ya Twende Tukaijaze na Ngwanda, na inanipa wakati mgumu kuelewa kwamba Konde Boy anafanyaje kazi kwenye ishu zake za kimziki. Lakini yote kwa yote tunarudi pale pale, inawezekana ni kwa sababu kumekuwa na uongozi hafifu, management na nini, kwa sababu hivi vitu vinapangwa kwenye management and then watu wanaenda kuimplement hiyo mipango ambayo imewekwa. Na taasisi kama Konde Gang ni taasisi ambayo inapaswa kuwa na mipango ya muda mrefu, yani sio vitu vya kukurupuka. Like mwaka mzima pale kuna ratiba, tutafanya show ya nyumbani mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Kwa hiyo mazingira yanaandaliwa hapo kuanzia wadhamini, kupata majina, promotion na kila kitu. Lakini Harmonize mwaka jana unakumbuka ametangaza ile ndo anaenda Mtwara tukaijaze na Ngwanda tarehe 1 ilikuwa sio siku ya mwaka mpya, aliahirisha. And then akatangaza tena Idi Mosi aende kufanya show Mtwara, akaahirisha. Na sasa hivi amekuja na tamko la kwamba atapanga tarehe nyingine mwezi mwingine before mwezi wa 5, kwa sababu anafahamu kuna ratiba za uchaguzi na nini. Kwa mimi najiuliza tu, hivi makampuni makubwa ambayo yalikuwa yanatamani kuwekeza kwenye show ya Twende Tukaijaza na Ngwanda ya Harmonize, yanapoona matukio ya namna hii wanabeba taarifa gani? Ni taarifa mbaya.
Na kuna kampuni moja, sorry hapo haja, walikuwa wanafanya kazi na huyu bwana.
Ndio.
Ile posta ya hiyo tamasha wakawa wamesponsor, ikawa inatembea Instagram yote, na ubaya wa sponsor inatembea mwezi mzima kama umeset. Sasa tamasha limehairishwa, afu ile sponsor bado inatembea.
Of course. Safi kabisa.
Yeah.
Hiyo kampuni naijua.
Unajua?
Naijua. Na nimepita hapa kwenye mtandao nilikuwa najaribu kuangalia. It's true.
Yeah.
Jamaa wameshare hizo taarifa kuanzia ile posta ya kwanza wali post Disemba 29 mwaka jana 2024, ambapo show ilikuwa ifanye tarehe 1. Alafu wamekuja tena kuposti posta nyingine hivi juzi. Tena ilikuwa lini? Hii hapa wameiposti.